Mpendwa msikilizaji wa TaaBoraFm, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024, juma la 18 mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya kwanza hadi ya 7, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi 28. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliondoka Genesareti akaenda kando pande na Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kuwa vumilivu na watu wenye imani thabiti wakati wa kusali na kuomba, kwa sababu Mungu hujibu kwa haraka sala za wale wanaosali kwa uvumilivu na imani thabiti. Hayo yanadhihirishwa katika Injili ya leo kupitia uvumilivu wa mama Mkananayo aliyemwendea Yesu alipokuwa akitoa huduma katika miji ya Sidoni na Tiro ili binti yake aliyekuwa mgonjwa apate kuponywa. Kihistoria tunafahamu kwamba Wakananayo wanaabudu miungu, lakini kwa mama huyo imekuwa kinyume. Pamoja na kuwa ni mpagani, alijua fika uwezo wa Yesu ni mkubwa kuliko miungu yao. Inaonekana mama Mkananayo hakuwa mgeni sana juu ya habari ya Yesu, ndio maana aliamua kwenda kumwelezea shida yake. Kwa bahati nzuri, kufika kwa Yesu katika miji hiyo inampa nafasi mama Mkananayo kwenda kumpelekea Yesu shida yake, kwani miji hiyo ni karibu na mpaka wa nchi ya Kanaani. Kufika kwa Yesu katika miji hiyo inakuwa fursa kwa mama huyo na inafungua ukurasa mpya kwa binti wa mama Mkananayo kufunguliwa vifungo vya kupagawa na pepo. Hata hivyo, safari ya kumfikia Yesu ilikuwa sio rahisi, kwani alipitia vigingi kutoka kwa wafuasi wa Yesu, na jibu la Yesu mwenyewe lilikuwa la kukatisha tamaa kwa mazingira ya wakati ule. Ndugu msikilizaji wa TaaBoraFm, hapa tunatambua sababu kadha wa kadha inayodhihirisha ukomavu wa imani ya mama Mkananayo kwa Yesu kabla ya binti yake kuponywa. Jambo la kwanza ni uvumilivu. Tunasikia kwenye Injili kwa mara ya kwanza mama Mkananayo alivyoeleza hitaji lake kwa Yesu. Yesu hakujibu neno. Inaonekana Yesu hakusikiliza wala kujali maombi ya yule mama, na kutokujali kwa Yesu haikumvunja moyo, bali aliendelea kuomba na akamsihi kwa unyenyekevu. Alitambua fika uwezo wa Yesu ni mkubwa kuliko uwezo wa mwanadamu. Jambo la pili, mama Mkananayo hakujali makatazo wala maneno ya wafuasi wa Yesu.
Kwa jinsi alivyomsihi Yesu amponye binti yake, inafika mahali wafuasi wa Yesu wanaona anapiga kelele, hivyo wanamsihi Yesu amfukuze ili asiendelee kuwapigia kelele. Hata hivyo, mama Mkananayo hakukata tamaa, kwa vile alikuwa na hitaji kubwa katika familia yake, hivyo hakuruhusu jaribu lolote limkatishe tamaa. Jambo la tatu ni uthabiti wa imani. Hili linadhihirishwa baada ya majibu ya Yesu kwamba hakutumwa kwa kondoo wengine bali kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Pili, jibu la Yesu kwamba kumponya binti ni sawa na kuwatupia mbwa chakula cha watoto. Kwa majibu hayo, kwa mtu mwenye uhitaji mkubwa, tena katika hali ya shida, isingekuwa rahisi kuendelea kuvumilia. Jambo la kushangaza kwa mama Mkananayo inakuwa kinyume chake, bali aliendelea kuwa mvumilivu na mnyenyekevu. Ndipo ni katika unyenyekevu Yesu anajibu ombi lake. Na hivi tunaona jibu lake la hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao ilimfanya Yesu kumruhusu binti yake kuponywa saa ile ile kwa maneno ya Yesu, "Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo." Mpendwa msikilizaji wa TaaBoraFM, kutoka kwa mama Mkananayo tunajifunza yafuatayo. Kwanza, tusithubutu kukata tamaa hata mara moja. Utasikia leo hii mtu anasema, huu ni mwaka wa 6 au wa 10 namwomba Mungu, sioni mafanikio, nimechoka, bora kwenda kwa waganga wa kienyeji, niachane na imani yangu. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa, kwani mawazo ya binadamu si mawazo ya Mungu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 8. Siku zote Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha wanadamu. Rejea kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya ya 33. Pili, tusikatishwe na maneno ya watu. Mama Mkananayo angesikia maneno ya wafuasi wa Yesu angekata tamaa na kuondoka, na hivyo binti yake asingeponywa. Wakati mwingine maneno ya watu yanaweza kutukatisha tamaa bila kujua ukweli. Kazi ya kinywa ni kusema, hatuwezi kuzuia watu wasiseme, ila unaweza kuzuia wanaosema yasikukatishe tamaa. Maneno ya watu wakati mwingine yanaweza yakatutoa kwenye imani yetu. Rejea waraka Mtume Yakobo sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 12. Tatu, tuwe na desturi ya kusoma neno la Mungu kila wakati. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 16 na rejea kitabu cha Zaburi 119 aya ya 105. Hivyo itatusaidia kushinda vikwazo vya imani. Ili imani iwe thabiti ni sharti lijaribiwe. Rejea waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 1 aya ya 7. Yesu mwenyewe alijaribiwa alipokuwa jangwani, lakini kwa sababu ya ufahamu wa neno la Mungu alimshinda Shetani. Rejea Injili ya Marko sura ya 12, sura ya kwanza aya ya 12 hadi aya ya 13. Mpendwa msikilizaji wa TaaBoraFM, kwa kuhitimisha tafakari yetu, tunatambua kilichomsukuma mama Mkananayo na kuvumilia maneno na kejeli zote ni alikuwa na uhitaji ili binti yake apate kuponywa. Hivyo tunapaswa kuwa wavumilivu, kuomba bila kukata tamaa na kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mweza wa vyote. Hivyo nasi tunaalikwa tuvumilie yote kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya jirani zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Wilibroad Panga kutoka Jimbo Katoliki Mbulu, inayosoma masomo ya Taalimungu Mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.